Ni mechi ya raundi ya saba, KCB wana benki wako vile vile wanaamini kuwa kuna haja ya kuweza kuubusu uwanja wanapokuja uwanjani. Wanaongozwa na Pilato mbalimbali, Pilato wakati akiwa ni Brook Philip. Kama ilivyo kawaida kwa mchezo wa soka kuwa ni mchezo wa undugu unaoleta watu pamoja, basi timu zote mbili zinapata fursa za kuweza kusalimiana. Mwisho wa siku wanasalimiana pale kupata picha ya kumbukumbu, mchezo wenye undugu kabisa. Kikosi ambacho ameweza kukiamini Bernard Mwalala siku ya leo kuweza kukumbuka. Twende upande wa pili kwa wanajeshi Ulinzi Stars, lakini timu zote mbili zinakuja mechi ya siku ya leo baada ya kuchukua alama tatu. Zungumzia Ulinzi Stars, Buka Ulinzi Stars, hilo ni benchi la upande wa KCB msimu huu. Upande wa pili Anthony Molo Kimani akiwa na benchi lake la kiufundi anapuliza kipenga kuashiria bismillah.
Washambulizi hao kwa maana ya Derrick Otieno na mwenzake Francis Kahirororo.
Inapigwa ndefu, Kairo anacheza kwa kichwa vizuri, Kennedy Owino Lala Manware kataa kabisa hapa kabla kuweza kuondoka na kuja ligi kuu. Wanaopoteza Kennedy Owino Chino, tafuta Kairo, Steven Ochieng anaondoka vizuri, Okumu Shumzi na ileta cross ya chini kwa chini katika michuano mbalimbali. Collins Okumu alikuwa anaondoka vizuri kabisa.
Nafasi kubwa hiyo, ameweza kupanda na kuleta cross beki wa kulia
Collins na mimina cross, Kahiro Francis anaokosa, Bergen analazimika kuweza kutoa. Steven Etiang amimina kona juu kule, kichwa kinaita Tafuta goli la tatu, ruka juu, sema ni sentimita zile chache mno. Hanif Songa kombea ni mzuri sana kwenye mipira ya vichwa. Tafuta goli la tatu. Etiang Steven anayemimina juu kwa juu kule, kichwa kinaita, wanagusa wachezaji watatu, wanataka tuta, wanaambiwa ni kona. Tizama kwa mara nyingine, Francis Kahiro anamgusisha kichwa, kisha analia kuwa Muchika amecheza kwa mkono. Philip Brook anakataa, jaribu kuondoka. Derek pigwa mtama na nyuma kwenda kuwa njano ya kwanza. Ibrahim Shambi alikuwa madhani ameupata mpira ule from behind, moja kwa moja hii inakuwa ni njano, tackle ya hatari. Benson Omondi tafuta Mark Bikokwa, Bikokwa anaingia vizuri, Mark Bikokwa analala Manware kataa kabisa. Hanif Songa ameondoka, ni Hanif Songa mekauka kaukau, utoa mpira ule, labda angelipigia pale pale. Mark Bikokwa ni mchezaji ambao msimu ukiisha anaileta juu kwa juu kule, kichwa kinalia chake Muchika anaondoa kwenye line ile. Talanta mabao matatu, Posta Rangers goli moja wamepatikana leo. Anaupoteza mwenyewe, anashikwa, anaamua nini? Brook Philip tayari alikuwa ameupoteza mpira ule. Tizama National aliwacha mpira ukadunda, anakosa composure au tulivu, kisha anamshika Mark Bikokwa, anaamua ni nje. Brook Philip takriban mita 18 na nusu. Charles Onyango, Boniface Mushere kataandika fingertip save.
kwao, akaachilia fataki ya mbali sana, lakini alikuwa vizuri sana mlinda lango hiyo Gabriel Andika, kueleza kuwa yuko kwenye fungate mshambulizi wao mwenye kimo zaidi Francis Kahiro.
Wakati huo huo Brook Philip anapuliza kipenga kuashiria 45 za kwanza, lakini mambo ya Kenya ndivyo sivyo, na amerudi kwenye mchezo. Brook Philip anapuliza kipenga kuashiria 45 za lala salama kutoka uwanja wa Kasarani. Nite beki sasa kupitika Ali Salim.
Mie ni Charles Onyango, na kipindi cha pili wameanza kwa moto kwa mara nyingine tena KCB.
Iresha vizuri Ben Stanley Omondi anajaribu kuleta cross, nafasi kwake Mushiri anaokosa. Mosere namna gani alimimina nzuri pembeni kule Ben Stanley Omondi akaupisha Enos Ochieng kwake Mushiri akaukosa ya kwanza, ya pili akaipiga nje mwenyewe Boniface Mushiri anaileta nzuri kule, kichwa chake Naso na Nyendo Alembi, kisigino ndoa kwenye line kwa mara nyingine. Tizama Naso na Nyendo Alembi alipiga kichwa cha chini, kisha kisigino kaa kinarudi, ameondoa kwenye line Alex Masinde. Hassan Bole ingekuwa moja kati ya mabao bora. Anataka tuta la penalti, anaambua katu.
Okumu anamimina cross nzuri, kataa Steven Ochieng, anaileta kichwa kinalia. Yupo chini Chanel Makwata. Kahero anaimimina cross, kichwa Kezore kule, kataa. Aliuona mpira ule ulivyokuwa na mlenga kwake. Tizama Harriet Mungai alivyoimimina cross tamu kule, Kennedy Owino, lakini alikuwa makini Stephen Ochieng akaupakua kabisa, sema pote lea pote. Anaileta nzuri kule, kichwa chake Francis Kahero.
Ililetwa maridadi sana naye Kevin Okumu Chumsi, kichwa chake hicho Francis Kairo kidogo tu kwa mara nyingine tena.
Inarushwa ndefu, tafuta Steven Etiang. Etiang Steven anaileta ndani kule, kosa Jericho Tanga.
Tazama, ilikuwa nafasi kubwa kwake Stephen Etiang, angemuunganishia tu Francis Kairo, lakini pasi ile ilikosa kumfikia.
Pembeni kwake Steven Etiang anaitaka Kevin Okumu, anachenga kwanza vizuri Kevin Okumu, sasa anaileta nje kwake Dan. Akupe nini Mungu Derrick Otanga, upewe nini Otanga Derrick. Etiang alimwandalia pasi nzuri kwake Okumu, akageresha moja, akamwona alipo Otanga, akamwandalia pasi nzuri, inakwenda nje kwa mara nyingine. Kosa kosa zinazidi kuendelea, nyavu zimepoa kwake Simiyu, tena kwake Hilary Simiyu, pembeni kwake Chanel Makwata, anainua nzuri, kichwa safi kule, Mark Bikokwa, Mark Bikokwa anavua jezi na kuibusu kamera, anatuma upendo kwa wanajeshi wote, anadua kabisa Gabriel Andika, dakika 83, anatuma salamu kwa wanajeshi. Hivi majuzi ilikuwa ni KDF Day, wakiwakumbuka wanajeshi wote ambao wameweza kupoteza maisha katika safari ya wanajeshi. Tizama pembeni huku Chanel Makwata akaangalia alipo Mark Bikokwa, akaimwagwa halwa kabisa, pasi tamu ya asali, pasi tamu kweli kweli. Mark Bikokwa akasema siwe tabu, akaiparaza tu kwa kichwa. Mwisho wa siku wanatanguliza wanajeshi wa Ulinzi Stars, wanapata goli la pekee la mchezo mpaka sasa, dakika 83. Amekula njano lakini anasema pote lea pote kwake. Alisema njano nipe, lakini shati nitavua. Otanga Derrick anageresha vizuri, piga pembeni, Mazembe anainua kule, inapiga msamba pale gani kule, goal! Mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yoyote. Steven Ochieng wanarudi mchezoni. Tizama, aliandaliwa pembeni Mazembe, ukapiga mlingoti, akaugusa mwenyewe Steven Ochieng na kuweza kujifunga. Mchezo na mgunga mwenyewe Steven Ochieng anageuka akiutafuta pembeni kwake Okumu, anaiinua nzuri, kichwa kinaita kule. Anaimimina nzuri, kataa Francis Kahiro. Kona nyingine, lakini wakati huo huo Brook Philip anasema kupigwi chochote.
Mechi ikitamatika kwa goli 1-1 ikiwa KCB.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.